Habari za Jumatano hii mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa mtaa wa Kijichi umeeleza kushuka kwa mmomonyoko mkubwa wa maadili miongoni mwa watoto kunakochangiwa na baadhi ya wazazi kushindwa kuwaelimisha watoto wao namna bora ya mwenendo wa maisha. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Kijichi akizungumza na Kurasa hii leo amesema mmomonyoko huo umefikia hatua ya mzazi kumkataa mtoto wake pale anapobainika kwamba amefanya kitendo cha kuzalilisha familia.
Kesi kubwa ambazo tunapokea kwenye ofisi zetu, changamoto kubwa ni vijana wadogo, miaka 21 kuja chini. Changamoto ambazo zipo, unakuta kijana anafanya vitu vya ajabu, mfano kijana anauza bange, mdokozi. Lakini changamoto ilikuwepo sasa, ukijaribu kuzungumza na wazazi anakwambia mtoto nimemshindwa. Hiyo ndio shida kubwa ambayo sasa hivi tunayo kwenye mitaa yetu. Udokozi umekuwa mkubwa sana wa vitu vidogodogo. Mfano umeanika nguo, mtoto kapitia nguo, umeacha sendozi mzuri imekaa, mtoto kachukua, mvutaji mdogo mdogo, kamari, vijana dogodogo. Ukiongea na wazazi, mzazi mimi mwanangu ule mshindwa ananisumbua, si nini, chukueni hatua. Lakini mkimkamata kijana, mzazi anakuja anakaa mtoto wake unamuonea. Tunajaribu kukaa na wazazi, naita wazazi, tunazungumza nao kwamba tujaribu kukaa na vijana kuona namna gani labda watakuwa kwenye mabadiliko, kwa sababu sasa nafika hatua vijana wakikamatwa, wengine wanahisi kama sisi viongozi wa chini huku wa jamii kama tunawaonea watoto.